Kampuni ya soko la hisa jijini Dar es Salaam inatarajia kujiandikisha kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya kuongeza mtaji utakaowezesha soko hilo kuboresha mfumo wake, uwekezaji na jitihada za kupanua uchumi shirikishi kupitia mauzo ya hisa zake. Aidha, hatua hii inalenga kuboresha dhana ya uwekezaji kupitia kampuni ya DSE PLC, na kama ilivyo kwa masoko ya mitaji na hisa, hii ni mojawapo ya njia ya kukuza na kutathmini ukubwa wa uchumi wa nchi. Taarifa yake Lilian Mtono inafafanua zaidi.
Wakati nchi zilizoendelea zikitumia masoko yake ya hisa kama kiashiria muhimu cha mwenendo wa ukuaji wa uchumi, bado Tanzania inashuhudia soko hilo kutokuwa na uwezo huo kutokana na kuwepo kwa kampuni chache zilizoandikishwa. Kati ya kampuni 21 zilizoandikishwa kwenye soko hilo ni 15 tu zinazotoka ndani ya nchi, huku sita zikiwa ni za nje na nyingi ya hizo zikiwa ndani ya sekta ya viwanda na chache kwenye sekta za kifedha na benki na huduma za biashara. Aidha, nchi nyingi zinazotumia soko la hisa kama kiashiria muhimu cha ukuaji wa uchumi kwa sababu ya kupanda ama kushuka kwa viashiria vya ukuaji hutegemea zaidi changamoto za kiuchumi ambazo hubadilisha mitazamo ya uwekezaji. Nilipozungumza na meneja miradi na maendeleo ya biashara wa DSE Patrick Mususa, nikamtaka aeleze kwa undani hadi sasa soko hili limekuwa na mchango gani kwenye upimaji wa mwelekeo wa uchumi.
Kwa mwaka huu uliopita inafikia chini ya asilimia 12 ya GDP ya nchi, na ili kuweza kuwa ni kiashiria kizuri cha nchi inaendelea vipi kiuchumi, inabidi angalau ifike kuanzia asilimia 30 kwenda mbele, kwenda juu. Na hapo ndio inafikaje hapo? Inafika hapo kwa kuweza kupata makampuni yanayotoka kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi katika nchi.
Lakini pia kagusia kuandikishwa kwa kampuni ya soko la hisa la Dar es Salaam DSE PLC.
DSE kama soko la hisa na mojawapo ya masoko ya mitaji ina mkakati wa kuzalisha mtaji yenyewe ili kuwezesha mifumo mbalimbali ambayo iliyopo au miradi mbalimbali ambayo iliyopo kwa ajili ya kuiwezesha kujiweka katika ngazi ambayo inaweza ikalinganishwa na masoko mengine duniani ambayo yameendelea zaidi.